Sold out, sold out, sold out, sold out. Imeendelea kuvutia na kuchagiza kuelekea kwenye matamasha. Jana Yanga baada ya kutangaza sold out yao juzi, jana pale uwanjani tiketi pia zinaendelea kuuzwa, watu wakanajiuliza sold out tiketi zinauzwa kwako, unaitafsiri kama propaganda ama unazizungumziaje vilabu ambavyo vinaamua kutumia platform zao kwa ajili ya kujipromotion na kane huku nyuma mambo bado sio mazuri?
Kutumia platform si jambo baya, kujipromote si jambo baya, hayo yote ni mambo mazuri, lakini kusema uongo si jambo zuri. Mfano mimi nilivyoposti video ambayo itoka kwenye JEMBESPORTS na mwandishi Ali Mzuri akisikika anazungumza, watu wakatukana kweli, lakini sasa unacheka, ni kichekesho wakati mwingine, kwa sababu si wanasikia, si wanaona. Najua bahati nzuri ni video, sio imetengenezwa na Mzuri, imetengenezwa na Saleh Jembe, lakini bado wanatukana. Sasa unasema si ni wenda wazimu? Ni kwamba watu wameambiwa sold out, lakini wamefika uwanjani tena tiketi zinauzwa, tena zinauzwa na N-card, mamlaka inajaribu kumalizia zile tiketi ziwe sold out. Mimi ushauri wangu kwa wanayanga ni vizuri pia kujifunza kununua tiketi mapema. Kwa idadi Yanga waliokwenda nao pale wamejaza uwanja, maana yake ongeza kununua zile tiketi zao mapema. Kwa ni vizuri ukinunua tiketi mapema ukapunguza foleni mbili kwa siku moja, kwenda ukae foleni afu ukate tiketi afu ukae tena foleni uingie uwanjani. Wakati siku hizi mambo yamebadilika, ni system. Unaweza ukakata ukiwa umekaa pale pale, si ndio? Ukakata tiketi yako. Kwa ni kuwashauri tu wana Yanga. Na mimi kama unakumbuka, kabla hata Yanga hawajatangaza ile sold out yao kwenye kipindi cha Cross Dongo, nilisema Yanga kujaza watu 60,000 sio issue. Na mimi nilikuwa nakwambia nilikuwa na uhakika Yanga watajaza uwanja, lakini shida ilikuja kwa kuchelewa, ambao nafikiri mimi kwangu naona kama sio jambo zuri. Ndio maana watu wengine walikuwa na tiketi zao labda wiki mbili, wiki tatu baada tu ya kuanza kutangazwa kata tiketi yao. Na mimi nafikiri ingependeza sana saa zingine sold out ya Simba na sold out ya Yanga iwe ikiwezekana siku 10 kabla ya mechi, watu waanze kujipanga. Unaanza kutafuta viwalo vyako vya kwenda, jezi yako unanyoosha, kama ni jinsi yako pale unatafuta kiatu, kama unaona kiatu chako kiko unga kama cha Mzumbe unatafuta kipya, unatengeneza pale, unaweka kiatu chako kizuri pale, mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo mimi nafikiri kusema ukweli ni jambo zuri zaidi kuliko kusema uongo.
Wamejaza Benjamin Mkapa, lakini pia nusu kuliko Uhuru pale funga big screen. Hii unaitafsiri vipi?
Nilisikia wamesema hii ni mara ya kwanza, lakini unakumbuka Simba walio kufanya hivyo? Au nyinyi kumbukumbu zenu zinapotea? Kwa nini hamna kumbukumbu? Waliwahi kufanya hivyo, waliweka huku kwa kumejaa, wakawekewa screen kule, na nafikiri timu ya kwanza kuweka screen kwenye uwanja wa Uhuru ni Simba. Kwa hiyo niseme najivunia timu zetu za Tanzania. Unajua ingawa kuna vidude vidogo vinatengenezwa afu inawekewa propaganda kama jambo kubwa na la msingi sana, lakini hili lililozungumza wala sio geni. Lakini mimi point yangu ya msingi, leo kwenye uwanja watu 60,000. Sawa? Kesho kwenye uwanja watu 60,000. Wa Tanzania, Simba na Yanga wanatubeba sana. Ukiachana na hizi kelele between wao na wao, lakini Simba na Yanga wanatupa heshima kubwa sana. Simba na Yanga wanaionyesha Afrika mpira unapendwaje au unapendwa namna gani kupitia Simba na Yanga. Kwa hiyo hizi klabu zetu pamoja na kuwa zina mambo haya na yale na kadhalika, tunapambana nao na wengine hia na vile na vile, lakini siku ya mwisho Simba na Yanga wanatuheshimisha sana. Kwa miaka mingi sana Simba na Yanga walituaibisha sana. Ilikuwa ni unaonekana ndio wao hawafanyi vizuri, wao ndio wana matatizo, lakini leo Simba na Yanga wanatuheshimisha sana. Wanaonyesha kweli mpira unaweza ukapendwa na watu wakaenda kwa wingi kiasi hicho. Hongera sana kwa mashabiki wa Simba, hongera sana kwa mashabiki wa Yanga. Wanaiheshimisha Tanzania kwa kile wanachokionyesha. Na bahati nzuri wamekwenda kwa idadi ile uwanjani, maana yake watu 120,000 ndani ya siku mbili au zaidi, tuseme 150,000 kwa sababu ukijumlisha na wengine wale, lakini bado watu wamekwenda na kurudi. Hafu hujasikia kuna mtu aliuawa, kuna mtu alikanyagwa, kuna mtu sijui ilikuwa nini, watu wamerudi nyumbani salama na Mungu ni mwema. Kwa ni jambo la kujivunia sana hizi timu zetu kwa kweli, wanaifanya kazi yao vizuri sana.
Kuna watu wametokea saa 1 kwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Tamasha limeisha saa 6 usiku. Kuna wengine baada ya utambulisho waliondoka, wengine after time tu wakaondoka kwa sababu watu wanakaa mbali, hawakutegemea kile kilichotokea. Yanga wamewakosea mashabiki zao kwa kile kilichotokea jana.
Hawajafanya jambo zuri.
Hawajafanya jambo zuri, na nafikiri utaratibu wa ratiba haukuwa sawa sawa, kwa sababu hata ilifikia wakati fulani nilisikia wale Red Arrows walikuwa wakitishia kugoma kucheza baada ya kuona ratiba inazidi kuwa ndefu, kwa sababu wanasema wachezaji wao wamekaa vyumbani kwa muda mrefu sana, tofauti na inavyotakiwa kwa utaratibu wa kimpira, ambao ilikuwa ni jambo sahihi. Lakini juhudi kubwa zikafanyika, match commissioner pamoja na watu wa TFF kuwashawishi kwamba bana, mnaweza mkaendelea kucheza mchezo. Ilitokea tu ratiba ziliingiliana, lakini ndio maana nilikwambia kuna vitu vya kujifunza ili kurekebisha matamasha. Kulikuwa hakuna heshima ya ratiba, haikuwepo. Na naamini ukiangalia kwa kuliangalia tamasha unaona kuna vitu vingine viliingia nje ya ratiba. Yaani vile vitu havikutakiwa kuwa ndani ya ratiba ile. Kwa hiyo viliingizwa ili mradi tu viwepo. Kwa hiyo ni jambo la kujifunza, na wale wanaopanda jukwani pale wanapaswa kuheshimu muda. Unapopandishwa pale jukwani, basi heshimu muda uliopewa, ili kwa sababu unajua ratiba inakwenda haraka haraka, na tuheshimu kwa sababu haya yote yatakwenda, lakini siku ya mwisho inachotakiwa ni mechi ichezwe. Kwa hiyo lazima tuheshimu muda wa mchezo wenyewe, lakini kuheshimu muda wa washabiki. Mfano kuna wengine hao anayetoka half time mpaka kapande dada kufika nyumbani, kipindi cha pili chote hakioni. Maana yake umemnyima raha ya kuiona mechi ambayo alitarajia kuiona. Mfano mimi niliangalia DJ nani yule Ali B.
Alibi.
Kwanza alifanya vizuri sana, mimi nilifurahi, alifanya kazi yake vizuri, lakini naye alipewa muda mwingi bila sababu za msingi. Angeweza kupiga hype pale ya dakika 10 15, baada ya pale akatoa nafasi ya vitu vingine viweze kuendelea. Wasemaji walikuwa wakipanda pale walikuwa wanasema mambo mengi mengine hayana msingi bila sababu za msingi, ambao hawa wangeweza kubanwa kimuda, wangefanya ule muda ukawa, kwa sababu ukumbuke wale wanaokuja pale mashabiki ndio wanaolifanya tamasha liwe vile. Kwa hiyo ni swala la kujifunza pia. Hauwezi kuandaa tamasha kama hauheshimu muda. Ni jambo la kujifunza, msimu ujao unaweza ukafanya kwa ubora zaidi.
Kile cha rais na makamu wake kuja kumtambulisha Djigui Diarra pale uwanjani kimekuvutia ama kimekukera kiasi gani?
Wala hakijanikera, wala hakijanivutia, kilinishangaza na nimewachia wao. Sijaelewa.
Kwa nini?
Unawezaje ukamtambulisha mchezaji peke yake mmoja kwa ajili ya nini? Sijui. Ndio nasema nimewachia wao.
Lakini utambulisho wa wachezaji wao na wazungumziaje tukio zima la utambulisho wa wachezaji?
Tukio la utambulisho wa wachezaji halina jipya. Ndio maana nikwambia mimi napendeza pia wachezaji kwa kuna ubunifu, sababu ukiangalia ni vitu vinavyofanana fanana, tuna vile vitu vya Simba, si ndio? Kwa wanatakiwa kuwa wabunifu, si Yanga tu, hata wao Simba. Sababu imekuwa ni vitu vya aina ile ile. Labda waweza kututengenezea namna nyingine tukaiona, ili kuonyesha upya kwenye haya matamasha yao. Kwa hiyo hakukuwa kuna kipya ulichokiona tarehe 3 na tarehe 4, nafikiri ni kitu kile kile kinachofanana. Ya, la hata unafikiri ulitarajia kusema utambulisho wa chama labda ungekuwa kuna kitu, lakini hakuna kipya. Kama nilivyowaambia kwamba hakutakuwa na kipya, niliamini hivyo na sijakiona hicho kipya. Kwa hiyo haya yamepita, nafikiri matamasha tunaweza tukaingia sasa kwanza kuangalia mbungi uwanjani, maana hizi huwa ni kama party hivi, si ndio? Afu baada ya pale sasa shughuli yenyewe inaanza.
Maoni yako kwenye kikosi cha Yanga, tuliona timu ya kwanza lakini pia tukaiona timu ya pili. Unazungumziaje? Ingawa wachezaji wote wana uzoefu na ligi yetu, lakini pia washaonekana wameshacheza vilabu vyote vikubwa hapa nyumbani.
Yanga wana timu nzuri. Wana timu nzuri, wanapata bahati ya kwamba hata watu walioongeza karibu wote ni hata wa kigeni wamecheza hapa nyumbani, kwao hawahitaji mtu kuizoea ligi aanze kujipanga. Lakini ukiangalia Yanga pia hata vijana walioongeza, ingawa mimi kwangu katika usajili mpaka sasa hivi naona umeufanya mzuri wa Yanga na unanivutia ni Duke Abuya, jirani Mkenya. Namuona ni mchezaji mzuri sana, na kama kocha ataendelea kumwamini, mimi naamini Duke ana kitu ambacho atawapa Yanga, na timu zinazokutana na Yanga wamwangalie sana Duke Abuya. Ni mchezaji ambaye nimemuona ana vitu ambavyo wachezaji wengi sana wanakosa, namna ya kutafuta space ya kupiga, namna ya kutafuta aina ya upigaji wa mpira, si ndio? Ni mchezaji ambaye kiukweli ana vitu vingi sana unavyozungumzia techniques binafsi au kwa maana ya talent ya mchezaji. Ni kati ya wachezaji wamewasajili ni wazuri, lakini hauwezi ukadharau uzoefu na ubora wa Chama, hata kama kweli umri umekwenda, lakini bado Chama ana kitu cha kuwapa Yanga, na naamini kwenye ligi atawapa, kwa sababu atakuwa anacheza na energy mpya kutaka kuonyesha pia. Hawezi akacheza kama alivyokuwa akicheza Simba ambako alikuwa amepazoea. Lakini nani nimemwona anakosa kosa sana magoli. Bado kama hajatulia vizuri Baleke, lakini hata bado Dube naye pia, lakini naamini kama wakitulia Yanga watakuwa wamepata wachezaji sahihi kabisa, na sote unajua tunawajua ubora wa Dube, unajua ubora wa Baleke. Kwa bado mimi naona Yanga wamesajili timu nzuri. Kikubwa ni timu yao kucheza bila dharau. Yaani wasicheze wakiona kama wameshinda. Ni vizuri hata ukiona timu bora ukienda uwanjani Ukacheze kupata matokeo, sio ucheze kama tayari umeshinda kutokana na ubora na majina ya wachezaji wako. Wakicheza hivyo kwa kuwaza majina ya wachezaji, mimi naamini kuna siku wataharibikiwa, lakini wakicheza kama timu nyingine inayotaka ushindi, mimi naamini Yanga pia watasumbua.
Mudathir jana pia simu yake iliita Benjamin Mkapa. Una comment yote juu ya simu ya Mudathir?
One of the best ball my guy. Ah, best goal, kafunga bonge la bao. Mudathiri na Debora, yale mabao mawili, moja la Mudathiri na moja la Debora, ni ujumbe kwetu sisi sote kwamba ligi kuu Tanzania bara inayodhaminiwa na NBC msimu ujao haitakuwa nyepesi. Quality yale mabao nafikiri umeyaona kwenye mechi dhidi ya timu ngumu, mmoja akiwa mzoefu kwa maana Mudathiri, lakini mwingine akiwa mgeni, wote wamefunga mabao mazuri sana. Mimi kwangu nimechukulia kama kengele ya kuonyesha kwamba ligi yetu msimu ujao itakuwa ni ligi ngumu na yenye ushindani
Tumeziona timu zote mbili wana siku 5 kupumzika kwenda kuvaana katika shindano la Ngao ya Jamii tarehe 8 pale Benjamin Mkapa. Unazungumziaje baada ya mizani yote miwili kuiona? Tunaenda kuiona testa kubwa ya dabi yenye ufundi na magoli mazuri ndani yake.
kabisa, nakwambia. Na nahisi kama itakuwa ni mechi yenye surprise. Itakuwa ni mechi ngumu, lakini ni mechi yenye surprise kwa sababu kila upande utakuwa na hamu, including wachezaji wa timu, especially mfano wale waliotoka, mfano Chama, Abuya, Baleke, lakini Dube. Yaani Yanga wana wachezaji hawa wanne watakuwa na hamu ya kuwaonyesha Simba kwa sababu wametoka kwenye timu zingine, wanaifahamu Simba, lakini wanajua ushindani wa Simba na Yanga ukoje, including mule wachezaji wawili wametoka Simba kwenda Yanga. Kwa hiyo itakuwa ni mechi yenye ushindani sana, lakini wachezaji wa Simba pia lazima watakuwa wameambiwa kwamba jamani, hawa ni washindani wetu, lazima tupambane nao. Lakini umeangalia quality walizo nazo Simba kwa baada ya kucheza mechi ya ngao ya sorry, mechi ya nini ya tamasha Simba Day, manake wana muda wa kujiandaa kuanza kuangalia mapungufu wao na nini, lakini naamini kocha wa Simba Fadlu na wenzake wameiona Yanga kwa uzuri, unaona. Kwa hiyo ninaamini watafanya vizuri zaidi. Mwisho, kabla tujamaliza, mimi niwapongeze kina mama na